Mambo vipi mtazamaji wa Crown Media, moja kwa moja kutoka Morocco katika jiji la Casablanca. Jina langu ni Pablo Almas, nipo na Kamanda GEOFF LEA, na hapa sasa hivi nyuma yetu tunapigwa na upepo mkali kabisa, na kwa mbali nimesikia unaiona Spain. Kamanda, mambo vipi?
Naam. Shwari, inakuwaje?
Mzima?
Mzima kabisa.
Safari ya zaidi ya masaa 8 na dakika 40 kutoka Tanzania Dar es Salaam mpaka Morocco Casablanca kabla ya kuifata RS Berkane. So far tumefika sasa rasmi hapa, tunapumzika kwa ajili ya kuiandaa miili kwa siku chache kabla ya mchezo. Vipi, tuambie hali ya hewa ambayo umekutana nayo, nini hasa ambacho umekiona?
Ya, hali ya hewa ni kuna kiubaridi kidogo, kuna wakati kunakuwa kuna joto. Ni kawaida kwa sababu Morocco ni moja kati ya highest points barani Afrika, na kama tunavyofundishwa kwenye jiografia, the higher you go the cooler it becomes. Kwa hivyo hapa naturally muda mwingi kunakuwa kuna baridi, na ndio maana hata sasa hivi kwa muda wa hapa ni saa 7 mchana na jua ni kali, lakini kuna sehemu kwa mfano ukienda ukisogea mbele hivi unaisikia ile baridi, ni hali ya tofauti kidogo. Nadhani hata kule ambako tutakwenda Berkane, kwa sababu kwenyewe ni ndani ndani kidogo na sio coastal town kama ilivyo kwa Casablanca, kwa hiyo nahisi kule kutakuwa na baridi zaidi kuliko hata ya hapa.
Mimi katika msafara wetu nilipata nafasi ya kukaa na dereva, yani tumekaa pale pembeni tukipiga story kutoka airport mpaka tunafika hapa hotelini, na yeye ni shabiki wa Raja Casablanca. Nimejaribu kumdokeza kidogo kuhusiana na timu ya RS Berkane na amesema kwamba mashabiki wa Wydad, mashabiki wa Raja Casablanca hawana desturi ya kushabikia timu zingine hata kidogo, hata kama ni mafanikio ya nchi nzima kuiona timu ya nchi hiyo kama RS Berkane inashiriki fainali, pengine kuchukua na ubingwa kabisa. Yani amenihakikishia kwamba hautosikia shabiki wa Wydad ama Raja kwenda kuishabikia RS Berkane. Hii ina maana gani?
No, unajua ni utamaduni wa football ulivyo duniani kote. Unajua haya mambo ya uzalendo tunayalazimishaga sisi tu Tanzania, lakini there's no way unaweza ukaenda England kwa mfano ukakuta eti Liverpool wanatoa ubingwa wa UEFA Champions League alafu watu wa Everton au Manchester United wanafurahia. Huwezi kukuta eti kwa mfano hii fainali ya Europa ambayo Tottenham wamefika, ukute watu wa Arsenal North London pale wanamuomba Mungu kabisa, Bwana Mungu asaidie Tottenham washinde waiwakilishe Uingereza vizuri. Kwa hiyo hata hapa hali ni hiyo. Mimi nimewahi kufika hapa kwenye fainali ya CAF Champions League ambayo Ahli walikuwa wanacheza na Wydad. Mashabiki wa Raja Casablanca walishangilia Ahli kwa sababu alikuwa anacheza na hasimu wao, and the vice versa, kwamba nyakati ambazo unakuta Raja anacheza na mtu, mashabiki wa Wydad watajitolea kwenda kumsupport yule mtu. Kwa hivyo hata hapa sema tu ni vile ambavyo mechi itakuwa inachezwa Berkane, sehemu ambako timu ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo ile hali ya kwamba kuna mashabiki wa timu pinzani pale ambao wataiunga mkono Simba, nadhani tusiitegemee sana kwa sababu watashangilia timu yao Berkane, na Berkane sio timu ambayo ina umri mkubwa sana. Kwa hivyo hata in terms of fan base haijajijenga. Wanayo fan base yes, lakini huwezi kucompare kama na fan base ya Wydad na Raja. Hizi ni klabu ambazo zina fan base ya miaka mingi, wana wale Wydad na Raja Ultras kama ambavyo unaona wale Ultras ambao unawakuta Milan wanaunga mkono Inter pamoja na AC Milan, au unaweza kuwakuta wanaunga mkono zile timu za Serbia kule kama kina Red Star na wengineo. Kwa hivyo issue ya ushabiki iko hivyo kwamba mashabiki wa Berkane ndio wataishabikia Berkane. Sema sasa ni kwamba kama game kwa mfano ingekuwa inachezwa hapa Casablanca ambako ni sehemu ambako unategemea unaweza kumkuta shabiki wa Wydad, unaweza kumkuta shabiki wa Raja, wako mashabiki ambao wangekwenda uwanjani kuiunga mkono Simba, lakini kwa sababu mechi itapigwa Berkane kule, idadi hiyo ya mashabiki itakuwa ndogo sana.
Kwa uzoefu wa RS Berkane kufika fainali, hii ni fainali yao ya 5, ameshatoa huo ubingwa. Unawatafsiri vipi kukutana na Simba ambaye yeye ana uzoefu zaidi kwenye michuano ya klabu bingwa?
Berkane ni timu ambayo ndani ya muda mfupi imejiestablish kama moja ya wale Giants of Africa. Hata kama hawana ile giant status ambayo unaweza ukaifananisha na Ahli labda ama ukaifananisha na Esperance de Tunis, lakini ni timu ambayo kwa siku za hivi karibuni imekuwa ikipeperusha vyema sana bendera ya Morocco kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu Wydad toka wamefika fainali yao ya mwisho ile ambayo walifungwa na Ahli hawaja Kuwa wanafanya vizuri tena kwenye michuano hii ya kimataifa. Raja nao, kama utakumbuka ule msimu ambao walimfunga Simba home and away, immediately kwenye raundi iliyofuata walitolewa na Ahli nao pia kwa kufungwa home and away. Kwa hivyo timu pekee ambayo imekuwa consistent katika michuano ya Afrika ni Berkane, na tunasubiri kuona mwakani watafanya nini kwenye michuano ya CAF Champions League, kwa sababu tayari wameshatangaza ubingwa wa Morocco hapa, na ukiangalia kwenye shirikisho Berkane nadhani amefika hizo fainali tano unazosema zote ni za shirikisho, and I think wametoa ili kombe, if I'm not mistaken, mara mbili au mara tatu.
Mara mbili.
Moja wapo akimfunga Orlando Pirates katika ile fainali ambayo ilichezwa kwenye uwanja mmoja Nigeria, wakati ule ambapo CAF waliamua kwamba fainali hiyo inachezwa kwenye uwanja neutral, na nyingine ambayo waliweza kushinda home and away. Kwa hivyo ni timu ambayo ina ubora. Mahali ambako Simba labda wanaweza wakajipatia nafasi, unajua hawa Berkane walitwaa ubingwa wa Morocco zikiwa zimebaki mechi karibu 7 za ligi yao. Kwa hivyo toka wakati ule kuna hali fulani ya wachezaji kupungukiwa na focus. Yani kama ambavyo unafahamu, unaweza ukaangalia kwa mfano Liverpool toka wametoa ubingwa, mechi ambazo zimekuwa zinafuata baada ya hapo wamekuwa hawafanyi vizuri sana. Kwa hiyo ni kawaida, na hiyo labda inaweza ikawa ndio nafasi pekee kubwa ambayo Simba wanaweza wakawa nayo kuelekea kwenye hii fainali ambayo inakwenda kuchezwa Jumamosi. Lakini I'm sure kitu kingine ambacho watu hawakizungumzii kama faida hapa ni Morocco, sehemu ambako hili bench la ufundi unaliona liko Simba limewahi kufanya kazi hapa wakiwa na Raja Casablanca, na obviously wanaijua Berkane vizuri, wanajua model yao ya mpira, wanajua mbinu zao, wanajua vitu vingi. Kwa hiyo the same way ambavyo hiyo faida ilikuwepo wakati Simba wamekwenda kucheza na Stellenbosch, kwa sababu Fadlu ni mtu ambaye anaifahamu vizuri Stellenbosch, anafahamu football ya South Africa, anafahamu wachezaji katika ile up close and personal level. Hiyo inaweza kusaidia pia katika mchezo huu dhidi ya Berkane. Ni tofauti na ungekwenda kucheza na timu ambayo hauna ufahamu nayo kabisa, yani ndio mnakutana hapo, hauna any extra information. Na kwa football ilikofikia leo hii unahitaji kila aina ya advantage ambayo unaweza ukaikusanya in your favor, kwa sababu hii ni finali. Of course itakuwa ngumu kwa timu zote, na uzuri ni kwamba pia Simba wamecheza na Berkane na wanajua nini cha kufanya wakiwa wanacheza nao. Kwa hivyo let's hope for the best.
Nikushukuru sana.
Shukrani.
Yes, mtazamaji wa Crown Media moja kwa moja kutoka Casablanca, na huyo ni GEOFF Lea, mchambuzi kutoka Crown Media, na jina langu ni Pablo Almas sambamba na Claudio Polka. Tutakuwa tunakujuza yale yote ambayo yatajiri katika jiji hili la Casablanca kabla ya kuelekea kuwavaa Berkane dhidi ya Simba Sports Club. Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.